Hello, it is Youth Challenge Talk. Leo niko na coach. Tutazungumzia habari moja ya kwamba je, ni madhara gani msichana au mvulana anayapata pale anapoenda kuishi na mwenza wake kabla ya kuoana, kwa sababu unakuta kuna wakati mwingine binti anasema kwamba kijana ananipenda, ananijali, lakini anaonekana kabisa hajajipanga, na ameniambia kwamba hajajipanga, hana uwezo wa kunitolea mahari au hana uwezo wa kuleta pesa tufunge ndoa. Kwa hiyo anasema kwamba tuende tu tukaishi. Katika kuishi kule, Bwana atakapotujalia neema tutafunga ndoa, but for now twende tu tukaishi. Sasa niko na coach atatuelezea kuhusiana na hiyo habari. Je, ni sawa kijana hajajipanga ila ana uwezo wa kunitunza, kunipa hela nikanunua chakula, lakini hela ya mahari hana? Coach, karibu sana utuelezee kuhusiana na, kwa sababu wewe pia ni mwanaume unaweza ukaelewa hizo ni janja janja au ni kweli hawa wakaka watu hawana hela tuwasaidie twende tukaishi. Karibu sana.
Okay, asante. Kwanza hekima ni kufanya vitu kwa wakati sahihi, mahali sahihi, kwa majira sahihi. Na habari ya kwamba tuishi mtu hajajipanga, nadhani hiyo ni moja ya sababu tu ambayo umeweza kusema kwamba pengine kijana hajajipanga kimaisha, lakini anatamani muweze kuishi. Sasa kuna vitu vingi sana ndani yake, na nadhani kwenye kipindi kilichopita niligusia kidogo kwa habari za aina ya watu kuweza kuishi pamoja. Na nilisema kuna aina mbili. Kuna wale ambao wanaamua tu kuishi, kwa mfano labda ni wanachuo pengine, wanaamua kubebana, wanaamua kuchukuana, wanasema okay, sisi twende tukaishi.
Tuende tukaishi.
Huu ni wizi, nilisema tangu kipindi kilichopita, na nitaendelea kusisitiza kwamba huu ni wizi na haufai.
Yeah, sure.
Lakini kuna ile aina nyingine ya pili ambayo mtu pengine anakubali kwenda mpaka kwa wazazi, anaenda kujitambulisha, hayo mambo mengine, hata kama wanakubaliana kwamba pengine mahali haipo, wazazi wakakubali, hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo swala sio kwenda kuishi pamoja, swala ni je, utaratibu gani umefuatwa kabla ya kuishi pamoja. Kwa hiyo msingi wangu mkubwa wa somo na au wa mazungumzo naweza nikasema kwamba utakuwa hapo zaidi, kwamba mchakato wa kuishi pamoja ndio ambao utatofautisha kwamba jambo hili ni sawa au sio sawa.
Sawa.
Kwa hiyo kwa msingi huo kwamba kama ni binti, kwa sababu hii hasa ni mabinti, pamoja na kwamba ni wanaume ndio wanasema kwamba pengine tuishi, lakini wakati mwingine hata wanawake na wenyewe wamekuwa ni sehemu ya kuyasema hayo, wanatamani, kwa sababu wanatamani hayo maisha ya ndoa, au wanatamani kuonekana kwamba ana mwanaume, anakuwa na yeye ni chachu ya kusisitiza kwamba okay, tuanze kuishi. Lakini kuna maswali kadhaa ya muhimu sana ambayo mtu anapaswa kujiuliza kabla hajaamua kwenda kuishi na mwanaume au mwanamke. Jambo la kwanza, lazima ajiulize ametokea wapi. Huna kwenu? Huna kwenu?
Nina.
Kwa sababu kama ni binti au kama ni mwanaume, si ndio? Maisha yako mpaka unafikia hapo ulipo, kuna watu ambao wewe wamekulea, kuna watu ambao wamekutunza, hata kama sio wazazi, kuna walezi. Na ninapozungumzia walezi, kuna watu ambao wamekulea kimwili, kuna watu ambao wamekulea kiroho. Kwa asilimia kubwa maisha yetu wa Tanzania yako hivyo. Kama mtu hajakulia kanisani, atakuwa amekulia wapi? Msikitini, kwa asilimia kubwa. Lakini hata kama sio Mkristo wala sio Muislamu, pengine hata kama ni kimila, wapo mababu pia. Kwa lazima, yani lazima kuna mahali ambapo kuna mahali ambapo anaripoti.
Atakuwa kuripoti.
Sasa kama kuna mahali ambapo unaripoti, kwa nini uende kichwa kichwa?
Yes.
Kwa jambo la kwanza, mtu huyo ambaye anaamua kwenda kuishi pasipo huyo mwenza wake kwenda kwa walezi wake, iwe ni walezi kwa maana ya kwamba wazazi au walezi wa kiroho au kwa namna yoyote watu ambao wamehusika mpaka yeye kufika hapo, mtu ambaye anaamua kufanya maamuzi bila kuwashirikisha watu hao, mtu huyu ni mwizi, mtu huyu ni jambazi, na huku ni kukosa adabu kabisa, sababu haiwezekani. Swala la kwenda kuishi Na mtu mwingine ni swala kubwa sana. Ni swala la kuunganisha familia. Ni swala la kuchukua mtoto wa mtu, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana ambazo nitazisema zinazoweza kutokea pale ambapo mtu ameamua kuishi kiholela.
Kuishi hivyo.
Mimi napenda kusema kuishi kiholela.
Kiholela, okay.
Kuishi kiholela. Kuishi kiholela ni mbaya. Sawa?
Yes.
Kabla pamoja na kwamba nilikuwa naongelea kwamba wewe una kwenu, ila huyo mtu pia ana kwao. Ana kwao. Vipi kama likitokea tatizo lolote? Itakuwaje? Umemchukua binti wa mtu, pengine upo naye geto. Ameumwa, amezidiwa, hata kwao upajui. Utatoaje msaada? Au wote, okay, inawezekana kwamba okay, basi sio kuumwa, kafariki kabisa, inatokea, sisi ni wanadamu. Unaanzia wapi? Na wengine kwenye hili swala wanaenda mbali zaidi mpaka wanafika hatua ya kuzaa. Sasa fikiria mtu anazaa hata kwao hawamjui.
Unawapelekea mjukuu?
Unawapelekea mjukuu wa wizi?
Unaambia nilisamahani wazazi wangu, nilikuwa na kijana, tumezaa mtoto huyu hapa.
Sawa, umepeleka mjukuu, lakini kupeleka mjukuu haifuti kwamba hukufuata utaratibu. Sababu jambo la msingi ni utaratibu. Kwa hapo naweza nikasema kwamba umeanza kusawazisha makosa na kwenda kuonesha wazazi wako au walezi wako kwamba huyu ni mtoto au huyu ni mjukuu wenu, hata wakati unaanza hukuwashirikisha, huko nako ni kuwakosea adabu.
Sure.
Ni kuwakosea adabu.
Kuonyesha wenyewe hawana
Hamna kitu, yani hamna chochote ambacho mnaweza mkanifanya. Mimi niliamua, nilichukua binti wa watu, sasa hivi nina mtoto. Sawa, familia zinatofautiana, lakini ni jambo ambalo haliwezi likapendeza kwa asilimia kubwa. Ni jambo ambalo haliwezi likapendeza. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza la muhimu sana kuweza kujiuliza, huna kwenu?
Okay.
Lazima ujitafute.
Kwetu ninapo, lakini pia kijana ninampenda na kijana hajajipanga bado kutoa mahari.
Aende akaseme kwenu. Kwani kuna shida gani?
Okay. Aende akasema kwenu kwamba jamani, mimi nataka kumuoa sana lakini sina uwezo wa kutoa mahari. Sasa unakuta pia wazazi wengine wakubali kunichukua mimi bila mahari.
Aende. Basi tafuta mahari kwanza.
Sina uwezo, sijajipanga.
Haraka za nini? Haraka za nini? Kwa nini utake kufanya kitu ambacho bado hujajipanga?
Kwa sababu unataka tuanze maisha.
Sasa kama unataka kuanza maisha kuna utaratibu. Hilo sio jiwe kwamba unalikuta liko barabarani unaliokota unaenda kuishi nalo. Huyo ni mtu. Kuna watu wamemlea, kuna watu wamemtengeneza mpaka umemkuta hapo. Unashindwa hata kuwapelekea chochote. Na twende tu tukaishi, twende tukaishi vipi bwana? Unashindwa kupeleka hata kuku. Yaani unashindwa kupeleka hata kuku.
No, okay.
Na uzuri ni kwamba taratibu zinatofautiana baina ya watu na familia zingine zina upendo. Ukienda ukiwaeleza kama uko serious kweli, kwa sababu umeenda. Uzuri kwamba umefanya nini?
Umeenda.
Umeenda. Usijipe majibu wewe mwenyewe. Nenda kaseme kwamba jamani, mimi wenzenu wa hai kwa sasa hivi. Wazee wengine wana hekima, watakupa hata awamu 4 kwamba bwana, awamu 4 hizi hapa leta. Lakini pia kwa nini uwe na haraka ya kumchukua kabla ya kulipa mahari? Yaani hizo haraka zinatoka wapi? Hizo haraka ni nini?
Okay.
Kwa sababu hapo ndipo hisia zinafanya kazi sana. Hisia haziwezi kusubiri, lakini upendo unasubiri. Upendo unapenda mchakato. Kwa kama kuna upendo atakuwa na ule uwezo wa kusubiri.
Okay. Kwa hiyo anatakiwa asubiri na aende kwa wazazi aseme jamani, mimi nataka kumwoa binti yenu.
Ndio.
Okay, sawa coach.
Wampe hata mwaka mzima, miaka miwili, alipe mahari amalize akachukue binti.
Akachukue binti. Aache kwenda za chini chini.
Tatizo ni chocho.
Okay, tatizo ni chocho. Coach, pia umesema kwamba kuna aina mbili, kuna hii ya sogea tuishi, lakini kuna ile ya kwamba niko tayari kutoa mahari ila uwezo wa kufunga ndoa kwa sasa sina. Baadaye pia nitaomba uliongelee hili kwamba kuna madhara gani, kwamba sawa nalipa mahari na tunaishi wote lakini hatujafunga ndoa. Je, kuna madhara yote au ni sawa tu kijamii kinandi? Naomba utaweka sawa.
Okay. Kwanza hakuna mtu ambaye yuko ana uwezo wa kulipa mahari alafu hana uwezo wa kufunga ndoa. Ila kuna watu ambao wana uwezo wa kulipa mahari hawana uwezo wa kufanya harusi kubwa.
Harusi, ndoa.
Ninapoongelea ndoa naongelea lile agano, au kwa watu wengine ni mkataba. Kama ni kidini tunasema agano, lakini kama ni kiserikali tunasema ni mkataba au makubaliano maalum. Sawa? Kwa hiyo makubaliano maalum yale hayana hata gharama. Kile cheti kina hela ndogo sana, kwa sababu issue kubwa ni cheti. Kama ni kanisani, kama ni msikitini, wanatoza hela kwamba ndio ufunge ndoa?
No. It is free, yeah.
Hakuna, hakuna, hakuna gharama. Hakuna gharama. Na hata haulazimishi kuvaa shela la 800,000, sijui milioni 5 hizo unazotaka ambazo unaziona Instagram, unaziona wapi?
Shela, yeah. Yes.
Kitu cha msingi zaidi, kitu cha muhimu zaidi ni yale makubaliano. Nenda sawa sawa? Na ndoa, uzuri ndoa kwamba ziko za aina kama tatu hivi ambazo zinakubalika kimifumo.
Okay.
Sawa? Kuna ndoa za kidini ambazo hizi kwa hasa hasa kwa nchi yetu sisi wengi ni Uislamu na Ukristo. Alafu kuna ndoa za tunasema za serikali ambazo hizi kiapo kinaenda kufanyikia wapi? Kwa mtu wa serikali.
Serikali. Okay.
Alafu kuna za kimila ambazo hizi wanahusika wazee na wana utaratibu wao na zenyewe zinajulikana kabisa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kufunga ndoa. Mtu akishakuwa na uwezo wa kulipa mahari ana uwezo wa kufunga ndoa.
Ndoa
Ila changamoto kubwa, watu wengi wanachanganya habari ya ndoa na harusi.
na harusi.
Unaweza ukaamua kabisa ukaenda msikitini au ukaenda kanisani au sijui wapi, umetoka kule na mke wako mkaunganisha mahali ambapo mnaenda kuishi, ni maisha yenu. Haina haja ya kukodi magari mengi, kukodi ukumbi mkubwa, sijui nini. Hivyo vitu kama mna uwezo wa kuvifanya kwa wakati huo, fanyeni.
Fanya.
Kama hamwezi kuvifanya, acheni. Kwa hiyo ni swala la makubaliano, unaona? Ni swala la makubaliano. Kwa hiyo nilikuwa napenda kwanza niweke, kabla sienda kwenye madhara, nilikuwa napenda niweke huo msingi kwamba hakuna mtu mwenye uwezo wa kulipa mahari hana uwezo wa kufunga ndoa. Kwa hiyo kama ni binti, kijana anakuambia kwamba ana uwezo wa kulipa mahari lakini hana uwezo wa kufunga ndoa, nyie bado hamjakubaliana vizuri. Kuna mahali hamjaelewana. Mpo soft soft. Tatizo hamwezi mkafanya maamuzi magumu. Kama mna uwezo wa kufanya maamuzi magumu, mnaweza mkafunga ndoa, kwa sababu mnaweza mkaamua mkaenda mkafunga ndoa bila kufanya lisherehe kubwa, bila kuwa na mambo mengi, mkafunga ndoa na mambo yakawa na inakubalika. Kwa hiyo tusichanganye harusi na ndoa. Kama ni sherehe, mnaweza mkafanya sherehe ndogo pengine ya familia pale nyumbani mkafanya. Hilo ni swala la maamuzi, ni swala la maamuzi. Sasa je, mnaliweza? Watu wengi hawawezi, wanakimbilia ufahari.
Sababu pia wanataka fulani alifanya hivi, nifanye kama rafiki yangu, nipate picha za kuposti status, nipate picha za kuposti Instagram.
Kabisa.
Anasahau kwamba ndoa sio picha, ndoa ni maisha halisi anayoishi baada ya harusi na huyo mwenzi wake.
Yeah, baada ya ndoa. Kabisa.
Kwa hiyo ladies, ni muhimu sana kuwa makini na uangalie uwezo wa mwenza wako, usilazimishe mambo ambayo wewe hamuyawezi. Kama ana uwezo wa kufunga ndoa, yani usikatae ndoa eti kwa sababu tu hataweza kufanyaje kugharamikia harusi. Kama amekubali, amesema mimi naweza nikatoa mahari kwa wazazi wako, tunaweza tukafunga ndoa kanisani, msikitini, kutokana na imani yako. Sasa pia hapo pia ni sawa kuangalia imani yako. Wewe ni wa imani ya Kikristo, mfano umeokoka, huwezi ukafunga ndoa ya kimila, lazima uende kanisani.
Yeah.
Sasa kule kanisani sio lazima uvae shela, sio lazima ufanyaje, ili mradi lile agano ndio linalotakiwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo coach, maana yake hakuna uhalali wowote wa binti au kijana kuishi na mtu yoyote bila ndoa.
Kabisa, haupo. Ndoa, kufunga ndoa ni gharama ndogo sana. Ni gharama ndogo sana kufunga ndoa.
Ndoa ni lazima.
Ndoa ni lazima. Ndoa ni gharama ndogo, haina mambo mengi ndoa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kufunga ndoa. Kwa hiyo wajue kutofautisha, na kama wanazipanga hoja vizuri wanapoongea na wanaume wao au wanapoongea na mwanamke wake kama ni mwanaume, ajue kumuelezea vizuri kutofautisha kati ya ndoa na harusi.
Ndoa pamoja na harusi.
Ndoa ni gharama ndogo sana, harusi ndio shughuli kubwa, na sio lazima. Harusi sio lazima, ndoa ni lazima.
Harusi sio lazima.
Na coach, vipi kama anakubaliana na mimi kutoa mahari lakini hayuko tayari kufunga ndoa yoyote, sio ya kimila hataki, ya kiserikali hataki, ya kikanisa hataki, ila kwenda kwa wazazi wangu hana shida. Na nimeshaona baadhi ya watu wanafanya hivyo kwa sababu unakuta ametoa mahari kwa wanawake zaidi ya wawili au watatu. Kwa hiyo hataki kuwa committed, kwa sababu kutoa mahari ni jambo jingine, lakini kufunga ndoa pia kusema kwamba I'm committed to this man ni jambo jingine. Kwa hiyo kuta wanaume wengine ambao wana tabia mbaya, anatoa mahari kwa huyu, anatoa mahari kwa yule. Je, mimi kama binti nikubali kuolewa naye kwa sababu tu amenitolea mahari, au natakuwa nihakikisha mpaka tunafunga ndoa?
Okay. Msingi lazima ufuatwe. Na kwa nini msingi ufuatwe? Kwa sababu hivi vitu ukiona vimewekwa kwa sababu nyingi sana, na imewekwa kwa sababu pia ya usalama wako. Usalama wako, na sio tu kwa usalama wa mwanamke bali pia hata kwa usalama wa mwanaume.
wangu Okay.
Unaweza ukasema kwamba unafanya hivyo vitu kwamba yuko tayari kwenda nyumbani, sawa, kwa wazazi hakuna shida, unaona sawa sawa. Na kuna level fulani pia ambayo nadhani hayo ni masuala ya kisheria, siwezi nikafafanua vizuri, lakini kuna tunasema kuna muda fulani ukifika ikadhibitika kijamii, watu wanaishi pamoja, imedhibitika kabisa kwa mfululizo, wameishi pamoja kwa muda fulani, sikumbuki muda, nadhani wanasheria nitafuatilia, watatusaidia hilo, lakini mkiishi kwa muda fulani inahesabika hata kijamii kwamba hawa watu ni mume na mke, lakini ina changamoto zake ambazo ndizo nitaenda kuzieleza ili mtu aweze kujua ni kwa nini ni muhimu sana kufunga ndoa.
na mke,
Sababu ndoa kama nilivyosema kwanza, hata cheti kinachotolewa ni cheti cha serikali. Maana yake nini? Maana yake ni jambo la kisheria. Sasa kama ni jambo la kisheria, maana yake sio jambo la kulipuuzia. Unapo uliweka lile jambo sawa kisheria, moja ni ulinzi kwako.
Okay.
Ni ulinzi kwako kwamba naweza nikasema ni utambulisho kwamba hii ni familia yangu, huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu. Na hayo mambo huwa yanakuja wakati mwingine kusaidia pale mambo yanavyoanza kwenda tofauti. Hatutegemei kwamba watu wanavyoingia kwenye ndoa kwamba kuna vitu vibaya vitokee, lakini wakati mwingine watu wanakosa uaminifu. Kwa hiyo kama inatokea changamoto za namna hiyo, mtu pengine katika ndoa ameanza kuleta shida, ni rahisi yeye kuweza kupata msaada hata wa kisheria serikalini na hata kwa wazazi, kwa sababu alifuata nini? Utaratibu, alifuata sheria. Leo hii umepata shida, utaenda ustawi wa jamii, unasema sijui huyu hapa ni mume wangu. Ustawi wa jamii watakuuliza cheti kiko wapi? Uthibitisho uko wapi? Utaanza sijui nimeishi naye, nimezaa naye. Kuzaa na mtu sio kigezo kwamba ni mume wako. Huu ni usalama wako ili wewe uweze kupata msaada endapo jambo lolote limetokea. Lakini pia ukiachana na hilo, kwenye swala la sheria kuna swala la kiroho.
Okay.
Mnapofunga ndoa mnaweka maagano fulani katika ulimwengu wa roho. Sasa naongelea kwenye masuala ya imani, ambapo hilo agano kihistoria zamani ilikuwa linafanyika zaidi katika ngazi ya familia. Kihistoria ilikuwa inafanyika katika ngazi ya familia. Wazee ndio walikuwa wanatumika zaidi kutoa baraka. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu ya mabadiliko ya kimfumo, sana sana baraka hizo pamoja na baraka za wazazi, lakini baraka za viongozi wa kiroho zinahitajika kwa sababu wao pia wanachangia maisha ya mtu mpaka huyo mtu anakuwa mpaka anafika hiyo hatua fulani. Kwa hiyo lazima na wenyewe waheshimiwe, wana nafasi zao. Kwa hiyo ile baraka ya kiroho kulingana na imani ya mtu inafanyika kama ulinzi wa hiyo familia. Zile baraka zinahitajika kwa ajili ya hiyo Familia.
Familia.
Kwa kama mtu akienda tunasema kimila, au akiamua hata hiyo kimila asiende akaenda huko kimya kimya, maanake anafunga zile baraka. Anafunga zile baraka. Moja, anafunga baraka kwa sababu hata wale watu wanakuwa na kinyongo juu yake kwamba huyu mtu tumemlea, mbona sasa hivi anafanya maamuzi hivi? Na wenyewe wangetamani kuona, kwa sababu ndoa katika namna ya kijamii, ndoa ni moja ya mafanikio. Kwa hauwezi ukaacha kuwaweka hao watu muhimu.
Okay.
Yeah.
Sawa, asante. Nadhani tumeelewa kwa nini ni muhimu kufunga ndoa. Tumeelewa kwa kina sana. Sasa karibu tuambie ni madhara gani ambayo mtu anaweza kuyapata akienda kuishi na mtu bila kufunga ndoa. Tumeshaelewa hapa tofauti wa ndoa na harusi. Lakini pia tumeshaelewa kwa nini ni muhimu kufunga ndoa. Ya, karibu sana tusaidie hapo kwamba ni madhara gani ambayo tunaweza. Moja ya jambo ambalo umeshalisema kwamba nitakosa msaada wa kisheria endapo lolote linaweza kutokea, kwa sababu kule wakiniuliza anasema vyeti viko wapi? Nitakuwa sina cha kujitetea, itabidi nibebe begi nirudi nilikotoka. Sasa na bahati mbaya huko ulikotoka pia umeshaharibu. Maana haujawapa taarifa, hawajui chochote. Kwa pia ni mwanzo wa maisha fulani ambayo hayapendezi. Kwa yes, karibu coach.
Yeah, kwa hiyo madhara ni mengi sana. Madhara ni mengi sana. Na madhara haya naweza nikagawa katika mafungu matatu. Kisheria, kiroho na kijamii.
Okay.
Ambapo katika eneo la kijamii kuna vitu vingi ndani yake, ikiwemo swala la uchumi. Nimeeleza kwamba endapo mtu atapata changamoto yoyote na hana udhibitisho wowote kisheria, unaona? Maana yake nini? Hata kama umeishi na mtu kwa miaka kadhaa, let's say umekutana naye chuo huko, umeishi naye chuo miaka yote mitatu, mkaunganisha miaka mingine miwili, lakini haieleweki, hakuna mtu ambaye anajua, ni rahisi wewe kurukwa hata kama mlichangia. Ndio maana oh, sijui tulikaa tukanunua wote kiwanja, tulikaa sijui tukajenga wote sijui nini, na inafika hatua mtu anaondoka anaenda pengine kuoa mwanamke mwingine, au kama ni mwanamke anaenda kuolewa na mwanaume mwingine, hakuna kitu utamfanya, hakipo, kwa sababu hauna nguvu yoyote kijamii, hata hauna mashahidi.
Jenga nyumba. Mwanaume mwingine.
Mlichukuana nyewe wenyewe mkaamua kwenda kuishi. Kwa hiyo yote itakayotokea utalazimika kupambana nalo wenyewe. Kama itatokea unabahatika kupata huo msaada, basi utakuwa umepata kwa kuchoka sana, yaani kwa kuchoka sana.
Sana.
Nenda sawa sawa. Lakini jambo la pili ni hatari ya usalama wa maisha yako. Kwenye jambo la kijamii hilo, jambo la pili kijamii, hatari ya usalama wa maisha yako. Mambo siku hizi yamebadilika. Wewe unaweza ukahisi kwamba ni salama, lakini kumbe huyo mtu ambaye umemchukua umeenda kuishi naye, hata wazazi wake wanajua ana changamoto fulani ya akili pengine, ambayo ungeenda kwao ungejua. Au inawezekana ana ugonjwa fulani ambao unahitaji special care, lakini wewe hajakwambia, ila kwao wanajua. Na inawezekana kwao ni waungwana, wangekwambia kwamba okay, sisi kwetu bwana tuna moja mbili tatu. Kama ni waungwana wangesema. Sababu kama umeenda tu, kama ungekuwa ulienda kule hata baadaye inatokea issue, unaweza hata hao wazazi ukawashtaki kwamba jamani, nilikuja hamkusema hivi, lakini ukwenda. Kwa usalama wako pia ni tatizo. Vipi kama ikitokea kikudhuru? Kuna matukio mengi sasa hivi. Wewe unaenda unaishi na mtu, kumbe mtu ako na mapepo ya hasira. Umemkwaza pap, amekuharibu au amekuua. Mpaka wazazi wanashangaa, walezi wanashangaa, huyu mtu imekuwaje? Hawajui, hawana hizo taarifa. Lakini kwa nini hujafuata utaratibu? Kwa usalama wako ni kitu muhimu sana. Lakini ukiachana na yeye kupata shida, kuna wewe kupata shida. Ukipata shida mikononi mwake itakuwaje? Kuna mambo yanatokea, kwa mfano hata ulemavu wa kudumu, umepata shida kwake itakuwaje? Wewe ni mtu, wewe ni mwanadamu, usiishi kama hauna kwenu. Kiroho, Kama mtu hajafuata utaratibu, maana yake hana baraka za kimungu. Kwa lugha nyepesi, hayo mambo kufanyika ni dhambi. Ni dhambi, haifai. Kwa hiyo maana yake nini? Unaishi kinyume na Mungu wako. Sasa unaweza kushindana na Mungu wako kweli?
Huwezi.
Ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo ndio maana utakuta mtu wa namna hii kiroho hata amani anakuwa hana. Yaani anakuwa anaishi na mashaka mashaka tu. Anahisi kama kuna lolote linaweza likatokea. Baraka za kiroho hazipo. Ni maisha ya dhambi. Haujaenda kwenye madhabahu inayotakiwa kukupa wewe baraka, wewe unaishi kiholela na hakuna namna unaweza ukaenda. Lakini pia utakosa baadhi ya huduma za kiroho kulingana na mahali husika palivyo. Kama ni kanisa, kama ni msikiti, kuna taratibu zake. Kuna mambo ukienda kinyume unatengwa, si ndio? Au unajitenga wewe mwenyewe. Kwa kitendo cha kutenga au kujitenga na watu ambao wamekulea au umekuwa nao kwa muda mrefu sio jambo jepesi hata kidogo. Utajitia moyo sio kwamba maisha, lakini sio jambo jepesi. Kutengwa kanisani sio jambo jepesi. Utajitia moyo kwamba sio oh, sio nini na nini, lakini sio kitu chepesi, ni kitu kigumu kwa sababu umeondolewa kwenye mfumo wako. Lazima ikusumbue tu. Lazima ikusumbue. Kwa hapo ndio utaanza kupata na changamoto za kisaikolojia, utajikuta unaishi tu maisha ile mradi unaishi. Ni muhimu sana kuweza kulinda amani yako. Amani yako ndo kila kitu. Na maisha yako ya kiroho yanakuwa yamejengwa katika namna ambayo inakusaidia hata katika afya yako ya akili. Kwa binti ambaye unasikiliza kipindi hiki au kijana ambaye unasikiliza kipindi hiki, sio ukachukulia poa swala la kiroho. Mahali ambapo pamekujenga, mahali ambapo pamekutengeneza mpaka wewe kufika hapo katika namna ya kiroho, sio kitu cha kukidharau. Ukifika hatua ya kuamua
kuoa ama kuolewa.
Kuoa ama kuolewa. Kwa hiyo jambo la tatu ambalo nilisema kwenye madhara, kuna swala la kisheria.
Yes.
Swala la kisheria, mimi nikiongelea kisheria anaweza akafikiri tu naongelea masuala ya serikali, labda masuala sijui pengine wakati wa taraka na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini ni zaidi ya hapo. Ni zaidi ya hapo. Wakati mwingine huwa kuna migogoro inaweza ikatokea. Sasa mtu ambaye alikimbia serikalini, alikimbia kanisani, hapo naongelea sasa kanisa katika mfumo wa kisheria, kwa sababu hata linaloidhinisha ndoa kisheria ni nini?
Kanisa.
Ni kanisa. Yani wale tunasema wachungaji sijui au watu wa nini, wa msikitini, ndio wao ndo wamepewa yale mamlaka. Wana kama ni kama wanaisaidia serikali kuidhinisha, si ndio? Kuidhinisha. Kwa kama inatokea jambo lolote kisheria, manake sehemu ya kwanza ya kupata msaada ni wale waliowaunganisha. Sasa inatokea jamaa hata anakukata kofi, utaenda wapi?
Inabidi ule chuma mdogo mdogo.
Au huko humo ndani mwanamke anakushughulikia kweli kweli, utaenda wapi? Kwa sababu wakati mwingine kwenye maisha, kwa sababu sisi ni wanadamu, wakati mwingine mtajikuta mnakoseana. Kwa hiyo mkishakoseana, msaada wenu mtautoa wapi? Kwa hiyo maana ni muhimu sana kuweza kufuata utaratibu. Sasa wewe mchungaji wako hakujui, sijui shehe hakujui, ukwenda si kwa mkuu wa wilaya pengine kuwapo, nani atakusaidia?
Na kocha hapo inaleta changamoto kwa sababu unakuta vijana wengine kanisani hajawahi kwenda, msikitini hajawahi kwenda, hajulikani na ni wa wapi. Na kuna stori nyingine mabinti wengine wanasema kwamba mimi bwana, kwa sababu sijajua bado mchumba wangu ni nani, kwa nitasali kokote. Nitaenda popote kwa sababu sijui wapi nitapata mchumba. Kwa leo utamkuta Pentecoste, kesho utamkuta Roman, kesho utamkuta Kiketi. Yaani anahaha, anasema kwamba yeye hajui wapi anatakiwa kusali kwa sababu gani? Hajajua mchumba wake atamkuta wapi. Sasa huyo naye nahisi pia atakuwa na changamoto kwa sababu atafungishwa ndoa na nani? Wapi? Na kuna mabinti wengine hawajui hata Wao wanasali wapi? Ukimuuliza eti wewe dini gani? Mkristo. Unasali wapi? Yani hajui. Na yeye anasema ni kijana. Kwa hiyo inapofika swala la ndoa pia inakuwa nini? Changamoto kwenye hilo eneo.
Yeah.
Hatuendi kanisani ili tuolewe au ili tupate watu wa kutufungisha ndoa, lakini pia ni muhimu kutengeneza msingi wa maisha yako ili mambo kama yanapokuja yasikuletee shida.
Yeah, na nadhani kuna kitu umezungumza cha msingi sana. Kwamba mtu ambaye anatangatanga makanisa kwa sababu anasubiri aolewe.
Aolewe, yes.
Kama mimi ningekuwa na shauri kijana wa kiume ambaye hajaoa, ningesema kabisa hilo ni bomu, asije akathubutu akaoa mwanamke wa namna hiyo.
Okay.
Kwa nini? Hamjui Mungu wake. Huyo mwanamke wa namna hiyo hamjui Mungu wake. Kwa hata anapoenda kanisani haendi kwa sababu ya Mungu, anaenda kwa sababu anategeshea aolewe.
Aolewe, yes.
Na wao wamejaa wengi sana siku hizi makanisani. Yaani mtu yupo kanisani kwa sababu anasubiri kuolewa, au yupo kanisani kwa sababu anasubiri kuoa. Hafai. Hafai. Mtu anatakiwa amjue Mungu wake yeye kabla ya ndoa haijaja. Muhimu sana hii. Muhimu sana. Yaani na ndio maana ni muhimu pia kuweza kuhakikisha kabla hujamuoa au hujaolewa na mtu ujue Mungu wake ni yupi. Yaani elewa tu. Elewa tu. Na ndio hapo pia connection ya kisheria inapokuja. Hamna mwanadamu ambaye hawezi akakaa chini ya mtu. Yaani nenda katika mifumo ya kitaasisi, nenda kwenye mifumo ya familia, nenda popote, lazima kuna watu juu yako. Ukiona mtu hana watu juu yake, hiyo ni alama nyekundu. Tunasemaga red flags,
Yeah.
Ni hatari hapo. Inakuwaje mtu hana pa kuripoti? Haiwezekani mtu hana pa kuripoti. Lazima awe napo, iwe ni wa kiroho, iwe ni wa kimwili, lazima mtu awe na sehemu ya watu ambao hata akifanya mambo ya hovyo wanaweza kumwajibisha.
Yeah,
Kama mtu hana watu ambao wanaweza wakamwajibisha akifanya mambo ya ovyo, hamna mtu anaweza kumwajibisha akifanya mambo ya ovyo, hafai kuoa au kuolewa, atakuja kujuta.
Okay. Kocha hapo umenikumbusha kitu kimoja. Mfano kijana amenifuata anataka kuni approach, lakini anasemaga mimi kanisani siendi, mimi msikitini siendi, ila mimi tu ninamwamini Yesu. Yaani kuna wanaume wa hivyo wanasemaga mimi namwamini Yesu, na wengine wamefika tu wamefunga ndoa, wanasema wanaambia mwanamke nenda kanisani wapeleke watoto, ila mimi siendi. Nimejaribu kutafakari hapo kutokana na huu muhimu uliposema kwamba huyo mtu hafai. Inawezekana mtu anapokuja pia nimuulize, wewe unasali wapi?
Ni muhimu ndio.
Wewe ni nani? Yaani unasali wapi?
Mfahamu. Mfahamu mtu.
Nimepata kitu hapo, akisema tu mimi tu ninamwamini Yesu, nadhani hicho ni kigezo namba moja cha kusema go out. Hapana, haiwezekani.
Unamwamini Yesu kwa misingi gani? Yesu mwenyewe ana namna ya kuaminiwa pia. Yaani kuna misingi. Kwa kama anamwamini Yesu, fanya naye interview uone kweli anamuelewa huyo Yesu.
Yesu anamwamini kwamba alikuja kutoka mbinguni, lakini hasali kokote.
Anamwaminije? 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 Kwa hiyo ndio inabidi atuelezee. Inabidi atuelezee mfumo ambao anatumia kumwamini Yesu mpaka tumuelewe kwamba huyu kweli anamwamini Yesu.
Kwani huwezi ukamwamini Yesu hata kama hauendi kanisani?
Unaweza ukamwamini Yesu ukawa hauendi kanisani. Sawa? Sikatai. Unanielewa vizuri? Nakubaliana nayo kabisa. Siwezi nikalikataa sababu huwezi ukafunga imani ya mtu. Inawezekana mtu akawa anamwamini Yesu haendi kanisani. Lakini kuna ile issue ya fellowship ambayo hata Yesu mwenyewe mwanzilishi alikuwa nayo. Yesu mwenyewe hakuwa peke yake. Alitengeneza mitume 10 na ngapi?
12.
Wewe nani uwe peke yako, una imani ya kwako peke yako? Usilete ubabaishaji bwana wewe. Wewe ni mtume, wewe ni mtume peke yako. Wewe ni mtume peke yako. Yesu mwenyewe alikuwa na mitume 12 aliwatengeneza Yesu mwenyewe. Au mitume wengi tunaowajua walikuwa wanatengeneza watu na walikuwa wanawaongoza watu. Wewe kwamba jeshi la mtu mmoja, jeshi la mtu mmoja na watu.
Jeshi la mtu mmoja, haleluya.
Acha ubabaishaji bwana. Acha binti usikubali taarifa za namna hiyo. Mtu anakupa taarifa nyepesi nyepesi. Oh, mimi na hakikisha vizuri wewe Mungu wake.
Mimi nadhani mimi sasa kama mama nilikuwa na shauri. Yaani mtu akishakuja na hiyo mada kwamba namwamini Yesu ila hajui anaposali, kata X, Songa mbele, tafuta mtu mwingine ambaye anajua hata pa kusali, ili siku unatokea unapakwenda, sio ndio mwanzo kupigia simu, naweza kuja kanisani kwako.
Na swali hapo. Unaweza kumbadilisha.
Unaweza ukambadilisha, hiyo ni another issue. Kwamba anamwamini Yesu then uanze kumbadilisha. Coach, tusaidie hapo. Anamwamini Yesu. Mdau hapa akasema anaweza kumbadilisha.
Kumbadilisha ili amwamini Yesu vizuri, aanze kwenda kanisani.
Ili aanze kwenda kanisani.
Sio mbaya kama atabadilika kabla ya ndoa na ukajihakikishia kwamba amebadilika, ni sawa. Inaweza ikawa imefanyika daraja la wokovu pia. Ila ni hatari, ni hatari, nisikilize vizuri. Ni hatari, ni hatari mtu kuokoka kwa sababu yako, sio kwa sababu ya Mungu. Kama nimeeleweka? Yaani ni hatari mtu kumfuata Mungu kwa sababu anahitaji ndoa. Kwa lugha nyepesi, mtu anatakiwa amuelewe Mungu kabla ya wewe.
Ukipotea.
Yaani awe na Mungu wake personal, yeye kama yeye kwanza, atengeneze hiyo hali, atengenezeke. Kwa kesi hiyo, kama mtu atabadilika kwa sababu ya hiyo fursa, sikatai, kuna watu wanabadilika. Upendo umebadilisha watu. Upendo umebadilisha watu kutoka watu wabaya kuwa watu wazuri kabisa, ipo. Ila sasa wewe ndio usiwe mzizi wa hilo badiliko. Yaani wewe ufanyike tu kama daraja, huyo mtu amuelewe Mungu, asikuelewe wewe.
Na kuna watu waliwavuta watu wakawapeleka makanisa wakaoa watu wengine.
Ni sawa? Ni sawa, Yesu kafanyika daraja la wokovu.
Kwa kama uko tayari kuwa daraja la wokovu, maana yake don't expect anything can happen.
Can happen. Kwa sababu jamaa akishaenda huko anaweza akajitambua akaona kwamba mbona kama hiyo sio type yangu.
Hili dudu hili bwana. Akachukua mwingine.
Yeah.
Ila hapo Mungu awashike na wape neema. Siwashauri sana.
Kama ni hapo umeona hapo kwenye siwashauri sana. Kama unamfanya mtu aokoke, mpeleke kama sadaka kwa Mungu, usimpeleke kama sadaka yako. Yaani kwamba huyo mtu atakuwa na wokovu kwa sababu yako Mungu. Sio atakuwa na wokovu kwa sababu anioe. Au atakuwa na wokovu kwa sababu afanye nini?
Afunge ndoa na mimi.
Sijui afunge ndoa na mimi. Kama umeamua kwamba huyo mtu unamsaidia akae vizuri na Mungu, hiyo ni kwa sababu ya Mungu, sio kwa sababu ya ubinafsi wako na tamaa zako.
Okay, na hapo unless amekubali. Akikataa hauna haja ya kumlazimisha wala kumwambia kwamba sijui twende kanisani kwetu sijui nini. Wewe sio muaji, muache yeye mwenyewe. Okay, nadhani kwa leo sina swali. Nimejibu maswali yangu yote hapa kutokana hapa tulipokuwa tunajibu kuhusiana na kisheria. Na naamini kabisa mabinti wengi sana ambao wanasema madam, tuna changamoto hii, tuna changamoto hii. Leo tumepata majibu mengi sana ambayo naamini yatatusaidia na kujua ni namna gani ya kwenda kwenye eneo hili la ndoa na mahusiano. Tusikurupuke. Ni eneo sensitive, linahitaji akili ya kutosha, moyo, ufahamu wa kutosha. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba sijajipanga. Sababu coach kasema kwamba kama ana uwezo wa kutoa mahari, basi ana uwezo wa kufunga na wewe ndoa. Kwa mtu asikushawishi kwamba hajajipanga kwa ajili ya ndoa, ila amejipanga kuishi na wewe. Kama ana uwezo wa kupata shilingi 10,000, 5,000 per day, huyo mtu anatosha kabisa wewe kufanya mchakato, mkafunga ndoa yenu takatifu, mkaishi kwa amani, jamii ikawaelewa, Mungu akawaelewa na wazazi wakawaelewa. Kwa hiyo usikubali kwa namna yote ile kurudishwa nyuma. Hataki, nadhani unajua uamuzi mzuri wa kufanya ni no, hakuna discussion. Mungu awabariki sana. Tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Nikukaribisha tena Youth Talk ijayo. Mungu akubariki sana. Bye.